Mambo yote yaliyo mazuri, mambo yote ya busara, hayo ndio tuyatende, si ndio jamani? Yale ambayo hatuongezi chochote katika maisha yetu ya kiroho tusiipe nafasi, si ndio jamani? Mtu amekosea, amekuomba msamaha, msamehe ili uondoe nini jamu, upate na mahali pa kuweka mambo mazuri. Tunaelewana jamani? Ili kupata nafasi ya kuweka mambo ya msingi, mambo ya kiroho, mambo ya kiroho. Msamaha kama msingi wa amani ya ndani. Hapa hakuna vita, hapa tulipo hamna vita, sio? Lakini kuna watu, kuna vita vinaendelea ndani ya nafsi zao. Kuna vitu vinapigana, ndio? Kuna vita vinaendelea vya kiuchumi, kuna vita vinaendelea vya ulevi, kuna vita vinaendelea vya uvutaji wa bangi, yuko huko ndani vinakolide kila saa. Sio hatari. Na yale mambo mengine mengine, si ndio? Vita vinaendelea. Sasa ili kuweza kuwa na amani ya ndani, ukisoma Waefeso sura ya 4 mstari wa 31 hadi 32, maandiko anasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna alivyowasamehe ninyi. Kuna reference, kuna marejeo. Wakati fulani kusamehe unaweza ukawa nini? Unaweza ukaona mimi nipiga kweli jamaa amenifanyia hivi nifanye lolote. Yaani kama ingekuwa ni mimi, mbona jamani ningemterminate, ningempoteza, wala kutia hasira ili uweze kufanya kulipiza, sio? Sasa wakati mwingine unaweza kufikiria kwa unaona aibu, lakini kweli mbona mimi naonekana mjinga? Kweli mimi nimefanyia hivi niko kimya. Mbona sasa ile pressure ya watu wanapokushawishi ili urevenge inaweza kukuletea matatizo. Lakini tuliza, tuliza akili. Tuliza nini? Akili. Alafu mtazame Yesu. Nasema Yesu amesamehe mangapi? Yesu amesamehe mangapi? Yesu amesamehe watu waliofanya kitu gani? Mimi nilifanyiwa kiasi kile ambacho Yesu alifanyiwa. Yesu alikuwa ni Mungu, alikuwa na uwezo wa kuangamiza. Lakini yeye alisamehe badala ya kuangamiza. Kwa nini mimi nishindwe? Alafu unaanza kucool down. Unaanza kufanyaje? Unafuata njia ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio namna ya kufanyaje? Ndio namna ya kusamehe. Sawa jamani? Hakuna dhambi ambayo tunaweza tukatendewa na wanadamu ambayo itazidi matendo ambayo Yesu alifanyiwa. Ukisoma maandishi na ukimuuliza mwanasheria yeyote ukamwambia ni kesi gani ya kisheria ambayo iliwahi kufanyika kwa namna ambayo ni mbovu kabisa duniani kuwahi kutokea, anakuambia ni ile ya Yesu. Kwa sababu huwezi kumhukumu mtu ndani ya masaa yasiyozidi 24 eti umeshampa hukumu ya kifo. Hukumu ya kifo huwa inaenda muda mrefu sana, hata miaka 10 mpaka mtu aanze kuingikwa msalabani, yaani hata miaka 20 kesi tu inapigwa usiku na mchana. Lakini Yesu ndani ya masaa 24 anasema hiyo ndio kesi mbovu kabisa. Lakini pamoja na kwamba amefanyiwa hivyo, pamoja na kwamba amefanyiwa hivyo, lakini amesamehe. Kwa hiyo usione boya kusamehe. Usijisikie boya. Wenzako anakuambia vile sio ni wewe boya kweli. Yaani kale kajamaa tu kadogo. Amekupiga na kiatu, amekutembea usoni alafu univeni. Amesema mimi boya wa Yesu. Ndio. Unapata utaratibu tu, sio? Uwe Mkristo kweli kweli. Sawa jamani? Uwe Mkristo kweli kweli na ufundishe dunia namna ya kusamehe. Tuko pamoja jamani? Ufundishe dunia namna ya kufanyaje? Hapa kuna kipengele kushinda hofu, wasiwasi na kukosa kujiamini. Hofu, wasiwasi na kukosa kujiamini ni changamoto zinazowakabili vijana wengi leo. Biblia inatoa njia ya kiroho za kushinda hisia hizi na kujenga ujasiri. Soma Methali sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 6. Kumwamini Mungu na kumtegemea. Maandiko yanasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Mtumaini yeye katika njia zako, katika njia zako zote, zote kabisa, njia zako zote zote kabisa. Unyogovu, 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 bidii, unyogovu.
Unyogovu ndio inaitwa depression kwa Kiswahili, kwa Kiingereza. Sasa nataka tuone hii katika mtazamo wa Biblia, katika mtazamo wa japo nimeshazungumzia muda fulani. Vijana wengi wanakabiliwa na hali ya unyogovu au depression, huzuni kali inayosababisha kukata tamaa, inayosababisha kufanyaje? Kukata tamaa. Biblia inatoa mwongozo na tumaini kwa vijana wanaopitia hali hizi. Soma Zaburi ya 42 mstari wa 11. Maandiko yanasema, nafsi yangu kwa nini kuniuma na kufadhaika ndani yangu? Mtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu, aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Mwimba Zaburi anasema nitakuja kumsifu. Zaburi ya 42 mstari wa 11, mstari wa 11. Yaani huyu mwimba Zaburi kuna neno ametumia ambao ni wakati uliopita. Anasema kwa maana nitakuja kumsifu, nitakuja kumsifu. Maana yake mwimba Zaburi yeye alichokuwa anafanya, yaani anazungumzia hali aliyopo wakati huo. Wakati huo aliopo sasa anazungumzia kwamba kwa kweli niko katika wakati ambao nafsi yangu, yaani nafsi yangu iko kwenye hali fulani ambayo hainipi matumaini ya maisha haya ninayoyaishi. Sasa huyu mwimba Zaburi anasema umtumaini Mungu kwa maana nitakuja kukusifu, nitakuja. Anasema hii hali ni ya mpito, lakini wakati ujao ni bora zaidi. Wakati ujao ni bora zaidi. Wakati ujao ni bora zaidi. Kwa hiyo chukua hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mistari mingine ni yale ambayo tumeshapitia. Kwa mfano Mathayo sura ya 11 mstari wa 28. Njooni kwangu, tumeshapitia, tumeshaona. Sasa hii ni Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Unaweza ukaandika. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7, maandiko anasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Sasa fadhaa, kuna neno kwenye Kiingereza nilikuwa naangalia tafsiri nyingine nasema anxiety. Anxiety ni wasiwasi. Wasiwasi, kitu ambacho kila mtu anacho. Hasa vijana ambao hamjui mtaanzia wapi maisha. Hamjui kabisa. Kuna kijana hajui kwamba mimi nitafanya kazi gani nikimaliza chuo. Kuna mwingine hajasoma shule lakini anasema mimi nitapata wapi hela niweze kuoa, mimi nitapata wapi hela niweze kujenga, mimi nitapata wapi hela niweze kuvaa vizuri kama fulani kama fulani fulani. Anawapoint vijana wa rika lake. Sasa hiyo wasiwasi na wakabili vijana wengi, sio? Ndio inaitwa anxiety. Sasa Biblia inasema mtukeni Mungu hizo fadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi hatujui kesho itakuja na nini. Ni Mungu peke yake ndiye anafanyaje? Kwa hiyo kama tukimtegemea Mungu, basi tutaweza kuondoa wasiwasi. Tutaweza kuondoa nini? Wasiwasi tusiwe nao. Fadhaa zile, fadhaa zetu tutakuwa kwenye release. Tutakuwa kwenye release fulani. Sawa na mtu vile unaumwa, pengine unaumwa kabisa, pengine kichwa kinauma sana, lakini unameza Panadol unashangaa umerudi kwenye hali ya kawaida, umepata release, yale maumivu yameondoka. Au umepata ajali, umeumia mahali fulani, una maumivu makali sana, lakini mara unasoma paracetamol, unameza tu, unashangaa kweli umeumia, lakini unashangaa maumivu yamepoa, sio? Kwa hiyo kwa Mungu, Isaya 41 mstari wa 10 tumeshapitia, tumesema usiogope. Usifanyaje? Usiogope. Sasa jenga tabia za kiroho kwa afya ya akili. Kwa afya ya akili. Ili tuwe na akili safi kabisa, lazima uwe mtu wa kiroho. Lazima uwe mtu wa kiroho. Tumeshapitia Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 7, tumeshaona. Lakini ukiangalia Zaburi ya 119, Zaburi ya 119 mstari wa 105, maandiko yanasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Pale ambapo hauna kabisa idea nitatokaje hapa, Mungu anasema we mwachie Mungu. Mwachie nani?
Mwachie Mungu atafanya. Tambua kusudi na mwelekeo wa maisha kupitia Biblia. Biblia inasaidia kujua kusudi na mwelekeo wa maisha yetu kwa kupitia mwongozo wa Mungu na malengo yanayompendeza yeye. Yeremia sura ya 29 mstari wa 11, maandiko anasema, maana nayajua mawazo ninaowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Nayajua mawazo ninayowawazia, Mungu anasema kwamba si mabaya, si mabaya. Mabaya unapokutana nayo si mawazo ya Mungu. Kwa hiyo shikamana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sije ukamkataa Mungu kwa sababu tu kuna mambo mabaya yanakupata. Sawa jamani? Kwa sababu Mungu anakuwazia mema kila wakati. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 mpaka 6, maandiko anasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote, mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Changamoto tulio nayo hasa vijana, amkiri. Hatumkiri Mungu katika njia zetu zote. Tunakuwa kama nini? Kinyonga. Ukiwa kwenye majani ya kijani unakuwa kijani. Ukiwa kwenye vumbi unakuwa na rangi ya vumbi. Ukiwa kwenye majani yenye maua ya njano unakuwa wa njano. Sasa Mungu anasema hapana, kwa staili hii hatuendi pamoja, sio? Lazima umkiri yeye katika mambo yako yote. Tuko pamoja jamani? Katika mambo yako yote. Mathayo 6 mstari wa 33, maandiko yanasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu pamoja na haki yake, na mengine yote mtafanyaje? Huo ndio ujumbe wa mwisho. Sawa sawa. Na haki na mengine yote mtafanyaje? Tenda mapenzi ya Mungu tu. Tenda mapenzi ya Mungu. Tenda mapenzi ya Mungu. Tenda mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tenda mapenzi ya Mungu hata pale ambapo unaona huwezi. We endelea tu. Endelea tu.